Hii maneno ya kujenga manyumba. Kidogo, oya. Oya. Tulia bwana. Story ya manyumba. Majina nishasema. Maneno ya manyumba, serikali iangalie watu ambao wanataka nyumba. Vile mzee Nganga amesema hapa, wanapatiana nyumba according to the ID number. Bibi yangu anakatwa mshahara ajengewe nyumba. Mimi nakatwa mshahara nijengewe nyumba. Nyumba itapeanwa kulingana na ID. ID yangu nipewe nyumba Mukuru kwa Njenga, alafu bibi yangu apewe nyumba Pangani. Sasa nitaenda kuishi kwa nani? Kwangu ama kwa bibi? Ama tutaenda kuishi kwa Airbnb? So hii house levy, one of its downside, inakuja kuharibu familia za watu. Jambo la pili kuhusu mambo ya housing. An idea however good it is. Mimi nikiambia nataka kununulia huyu muungwana suti. Suti ni kitu mzuri, lakini yeye akisema hataki, that is where it stops. I don't force ati nimwambie wewe hii suti na kununulia ni mzuri, sijui utaenda nayo kwa bibi. That hapana. So mambo ya housing levy, mimi kama Mluhya, we have our customs. Kwetu ushago ukifika rika fulani, you go back home, unatoka town. Wewe unataka unijengee nyumba Nairobi, mimi nataka nijenge ushago. That is unaenda kinyume na taratibu na traditions and the norms of my community. Nikimalizia hii maneno ya nyumba, hii maneno ya nyumba mimi naichukia kuliko kila kitu, na nitacelebrate sana wakisema it is unconstitutional, because kuna mzee mahali amekuwa analipa mortgage for the last 30 years, akikatwa mshahara, amenunua shamba Trans Nzoia, amejenga, amemaliza. Sasa akishamaliza kujenga, Ruto unatokea unasema unataka umpatie affordable housing. Wakenya hawaishi kwa nyumba za mabati because there is a shortage of houses. We have a lot of houses. But the problem they have is they do not afford those good houses. We should work on a mechanism of putting money into the pockets of the people so that they can decide by themselves if they need houses ama hawahitaji. Mambo ya kusema tunataka kujengea nyumba, alafu ule Mkenya ambaye hakatwi mshahara unamdanganya tu utamjengea nyumba. Nyumba inapewa ule mtu ambaye anakatwa mshahara. Wewe uko hapo fundi wa baiskeli, haukatwi mshahara, unangojea nyumba kutoka kwa nani? Hii uongo muwache kudanganya Wakenya. Na mimi kama kijana Wamalwa Junior, I am ready to represent Raila in organizing nationwide demonstrations against the punitive house levy. Wakenya mnafaa kuwa mnapiga makofi kwa sababu mumepata mtetezi. Nikimaliza hii maneno ya house, Mr. President, there is no single Kenyan who has gone to any media house or anywhere complaining about not having a place to stay. In the hierarchy of human needs, food comes first, then clothing, then a place to stay. We are having people who are food poor in our country. Wewe badala ya kung'ang'ana kuleta mambo ya, ulikuwa unaongelea mambo ya Galana Kulalu ukiwania urais. Saa hii uongelee hiyo maneno. Let us work on how we can make our people food secure. Alafu mambo ya nyumba itakuja baadaye. Hata historia ilianza na agrarian revolution in Mesopotamia, tukakuja na industrial revolution, sasa saa hii ni digital revolution. Wewe unataka kuanza from up to bottom na maneno yako ni bottom up. Wacha kutuchanganya Mr. President. Asanteni.